Jambo mpendwa msikilizaji wa Radio Qiblatain FM, matumaini yangu ni mzima wa afya, lakini kama una maradhi mwenye shida mbalimbali ambazo zinakutatiza, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kufanyia pesi kwa hayo matatizo ambayo yanakutatiza. Karibu sana msikilizaji katika kipindi cha Fadhila za Ijumaa. Kipindi hiki kinakukumbusha mambo mbalimbali ambayo unatakiwa ufanye ndani ya siku hii adhimu ya Ijumaa. Utapata fursa ya kuuliza swali, kutoa maoni yako kwa kile ambacho tutakizungumza kupitia namba 0715 103 103 0769 103 103. Mimi naitwa Ramadhani Yahya, nipo sambamba kabisa na Sheikh Abdulaziz Babu. Naam Sheikh, karibu sana msalimie msikilizaji.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za asubuhi.
Kheri.
Hongera kwa somo.
Naam, hongera na pia.
Shukran sana. Naam babu, leo tutazungumzia nini?
Leo kama kawaida tunazungumzia fadhila za Ijumaa, lakini leo nataka niwaibie kidogo kitu fulani hivi ambacho nitazungumzia kuhusu sheitani anavyomdhibiti mwanadamu na hasa mumin anapolala. Kwa nini tunalala sana?
Sheitani huyo.
Leo tutatoa sababu kidogo hizo kwa faida, alafu
Kwa nini tunapiga sana usingizi? Huenda tukawa tujui kwa nini.
hatujui kwa nini, lakini leo tanguliza hilo kwanza, kwa nini tunalala sana?
Sawa sawa, karibu sana.
Naam, asante sana. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallah. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa umma huu katika mitume, mtume wa mwisho. Pia ninawahusia katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upeo wa kumcha ninyi pamoja nami. Baada hapo, sina budi vile vile kuwapongeza, hongereni kwa somo.
Naam.
Mwenyezi Mungu azijalie somo zetu zenye kukubalika. Mwenyezi Mungu atujalie ibada zetu zenye kukubalika.
Amin.
Mwenyezi Mungu atujalie visimamo vyetu vikubalike.
Amin.
Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale atakaowaridhia siku hiyo ya hisabu, insha Allah.
Amin.
Allahumma amin.
Amin.
Ndugu zangu, kama kawaida yetu tunapofika mwezi wa Ramadhan tuna wiki nne, kwa maana Ijumaa nne ambazo tunazungumzia fadhila za Ijumaa.
Ijumaa.
Na lakini leo nimeonelea nitangulie kwa kutoa faida zaidi kwa nini muumini anapolala wakati mwingine anakuwa mzito wa kuamka kutoka usingizini, na wakati mwingine yani anavimbirwa labda baada ya kula daku. Kwanza nianze hili la kula daku, tuna makosa mengi sana tunafanya.
Wakati wa kula daku.
Naam, wengi wetu, asilimia kubwa, sijui asilimia ngapi, lakini wengi wetu naamini baada tukila daku tunakimbilia kulala, kitanda kiko wapi? Sasa unapokula daku umeshiba, ile shibe wakati ule unapokwenda kulala Mwili unapumzika, ule mzunguko wa damu na mmeng'enyo ule wa chakula ndani ya tumbo unasimama kwa sababu wewe mwenyewe umelala.
Ah.
Sasa matokeo yake pale sasa unakuwa na mambo mawili, aidha swala alfajiri utachelewa, au hata ukiamka utaamka kwa tabu sana, ni kiasi kwamba unashindwa kuamka kwa uchangamfu kwa sababu na uchovu mzito sana.
Unakuwa na uchovu mzito
Na hili hapa ikitokea hivi, ndipo Ibilisi anapata mwanya wa kuweza kudhibiti wewe na kukuletea vitu ambavyo kila muumini anamletea.
Mm.
Lakini kifupi, kabla sijaendelea, tunatakikana yani, baada ya kula daku pale saa 10 ile hakuna haja ya kulala tena.
Mm.
Wewe chukua Qur'ani, soma, jishughulishe, swali sunna zile, yani.
Kwamba nikirudi si nitaamka. Mm.
Unafunga ya pili, ya tatu. Kwa hiyo anafunga ile, na kila anapofunga na matamshi anasema, akimwambia huyo mtu katika kila fundo moja, anamwambia unayo nafasi ya usiku mrefu. Kwa anampa matumaini, endelea kulala.
Ah.
Akiudani ile ya kwanza. Atakapoamka na akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kifundo cha kwanza hufunguka. Akitawadha, kwa maana kuchukua udhu, kifundo kingine cha pili hufunguka, na akiswali kifundo kingine cha tatu hufunguka. Akapambanukiwa hali ya kuwa yeye siku hiyo mchangamfu na mwenye furaha moyoni.
Mm.
Asipofanya hivyo upambaukiwa, ili hali ni mzito na nafsi na mvivu. Kasalani, maana anakuwa katika hali ya uvivu, hana uchangamfu. Umeona?
Naam.
Kwa hiyo dawa yake ni hiyo, kujitahidi kuamka. Ukishaamka ndipo pale kwanza unamtaja Mwenyezi Mungu, kwa sababu pia tunapoamka tunasema alhamdulillahi alladhi ahayani ba'da ma amatani wa ilaihi nushur. Namshukuru Mwenyezi Mungu alinirudishia uhai baada ya kuwa nimekufa, kwake yeye ndio marejeo yetu. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu, hilo ndilo kubwa ambalo linamsibu muumini anapolala au ukiamka unakuwa katika hali ya uchovu, hujielewi, yani hivyo. Sasa wengi tunakimbilia kwamba ukishaona hiyo hali kwamba da, leo hapana, hii hali sio ya kawaida, hapa itakuwa nimekuja kuchukuliwa na wachawi wanga, nimeenda kulimishwa mpunga sijui nini,
Eh. Wengi huwa wanadhani hivyo.
Wanadhani hivyo, yani tunakimbilia huko kwamba hapa hapana, leo bwana nimeenda kulimishwa mpunga Dabaga au nani huko Madibila huko, Mpawaga huko.
Pawaga huko Madibila.
Sasa haiko hivyo, kumbe wewe umekosea namna ya utaratibu ule wa kulala pale unapoanza kulala. Umeona? Hilo la kwanza nilikuwa nadokeza kwa faida ambao watu kama walikuwa hawajui, ni hivyo.
Naam.
Na sasa tunakwenda pale ambapo tunapokusudia
Naam.
katika zile fadhila zenyewe,
Ndio.
katika hadithi ambayo hii maarufu sana katika kuwahi kufika msikitini baada ya mtu kutoka kwa azimia kutoka nyumbani anaenda msikitini pale. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu huyo huyo akasema, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man ightasala yawma aljum'ati ghusla aljanaba thumma raha fi sa'ati alula fakaannama qarraba badana wa man raha fi sa'ati thaniya fakaannama qarraba baqara wa man raha fi sa'ati thalitha fakaannama qarraba kabshan aqrana wa man raha fi sa'ati rabi'a fakaannama qarraba dajaja wa man raha fi sa'ati khamisa fakaannama qarraba bayda fa idha kharaja al-imam hadarat al-malaikatu yastami'una adh-dhikra, muttafaqun alayhi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abu Huraira anasema, amesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, atakayeoga
Sallallahu alaihi wasallam.
Akishindwa aizungumze.
Mm.
Kuzungumza kuna njia mbili. Kuna kuzungumza kutoa sauti yako, kuna kuzungumza kupeleka ujumbe kwa njia ya kuandika sehemu, kwamba imamu wewe fulani, samahani sana, pengine umemtumia kwenye simu, namba yako naifahamu, unajua kuna hivi na hivi kinafanyika, tunaomba tafadhali, hebu hichi rekebisha kisiendelee.
Ah.
Lakini sifa ya tatu akasema, ukiona hilo baya linafanyika kwa mbele yako, basi chukia. Lakini hii kuchukia anasema ni katika imani dhaifu sana,
Ukasirike. Ukikasirika bila kuzungumza.
bila kuzungumza, bila kuchukua hatua, kuondosha kwa mkono.
Kuondoa.
Umeona, hii ni dhaifu sana. Kwa hiyo namba moja ile kuondosha kwa mkono ni aula zaidi, na ndio hiyo hapa katika hadithi kwa mrorongo ulivyokuja huu, kwa yule ngamia ni bora zaidi kumwahi ngamia kuliko ng'ombe.
Naam. Mm.
Ng'ombe tena ndo hamna hamna bwana, yalla yalla, kuku huko, angalau kuku kile tena unafika mpaka yai huko, masha Allahu akbar.
Au wakasema basi hata nikiwa yai sio mbaya. Eh. Eh,
Yaani wewe unakuja msikitini hata imamu anakushinda wakati mwingine.
manake imamu anatakiwa wakute waumini.
Waumini angalau wamewahi. Yes, anamaliza malizia maandalizi, ana sababu kubwa.
Eh.
Lakini pia na yeye inatakiwa yani aandae, afanye maandalizi mapema ili siku ya wahi msikitini na asubiri muda mpaka adhana ile ya kwanza ikimalizika, yupo na swali sunna.
Awai.
Muda ukifika asema bwana tayari, anapanda salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, inasoma adhana ya pili, anaanza
Kwa hiyo ni vizuri zaidi imamu akawakuta waumini, eh?
naam.
Sio waumini wamkute imamu.
So waumini wamkute imamu. Ni kama vile darasani, Sheikh.
Eh.
Si vyema mwanafunzi ukamkuta mwalimu.
Unamkuta mwalimu.
Mwanafunzi anatakiwa mwalimu akukute umeshafika darasani.
Eh.
Akiingia yeye basi shikamoo mwalimu, anaanza darasa.
Eh.
Umeona?
Ndio.
Lakini sasa wewe umechelewa, utamwamkia saa ngapi mwalimu?
Sasa hivi hiyo imekuwa tofauti Sheikh, kwamba sisi ndo tunamkuta imamu na wakati mwingine kashaanza kutoa hutuba.
Na hivyo hivyo kuna wanafunzi wale wakorofi, basi mpaka mwalimu ameingia ameanza kuandika, yuko nusu ya maandishi yake ndo anaingia.
Eh. Au kashaanza kufundisha kabisa, kuna baadhi ya mambo kashayakosa.
Alafu yeye ndo anaingia. Kasha kosa nao.
Mm.
Kwa hiyo haitakiwi kwa kweli.
Naam.
Tunafanya makosa sana. Naam.
Mm.
Ni hivyo. Na pia
Mm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
akaelezea katika masiku bora vile vile akaelezea siku ya Ijumaa. Ijumaa ni siku ambayo baada ya kuumbwa baba yetu Adam alivyokamilishwa ni siku ya Ijumaa,
Mm.
akaja akaingizwa katika ile bustani na kuja kutolewa siku ya Ijumaa. Ijumaa hiyo hiyo ndiyo katika mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kitasimama kiyama.
Sallallahu alaihi wasallam. Ijumaa.
Na katika ile siku saba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba mbingu na ardhi na vilivyomo, siku ya sita yeye ndo akaenda kwenye arshi yake, akawa na visanifu kuvichunguza, kuviangalia, wapi nimekosea, wapi pako vizuri. Lakini akajiridhisha mwenyewe kwamba hapa kila kitu kimekaa vizuri. Kwa hiyo siku ya saba ile kakaa ndo anaangalia, baada ya siku sita kumaliza kuumba mbingu na ardhi na vilivyomo.
Mm.
Siku ya saba naangalia na vichunguza viko vipi. Na siku ya saba yenyewe ni Ijumaa.
Naam.
Na ndio maana tukapata fursa sisi Waislamu kwamba siku ya Ijumaa iwe siku ambayo ya mapumziko, tupumzike. Kwa maana hiyo
Kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mapema kabisa.
mapema kabisa ibada unafanya pale, kama ikiwezekana siku hiyo, yani wewe kukaa na familia yako, kuendelea nani, kuwasikiliza, kuzungumza mambo ya dini, yani hivyo, badala kwenda kazini tena. Basi kama umeenda kazini umeishia Alhamisi, basi Ijumaa wewe unapumzika, unaendelea na kuzungumza na familia yako.
Naam.
Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Aus bin Ausi, Mwenyezi Mungu awaradhi naye, qal, amesema Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake, inna min afdali ayyamikum yawmal jum'a fa akthiru alayya min as-salati fihi fa inna salatakum ma'rudatun alayya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rawahu Abu Daud bi isnadi sahih. Naam.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Ausi bin Ausi, Mwenyezi Mungu awaradhi, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika siku zenu zilizo bora mno ni siku ya Ijumaa, basi kithirisheni kuniswalia siku hiyo, hakika swala zenu huwa naletewa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Imepokea na Abu Daudi katika isnadi yake iliyo sahihi. Kumbe vile siku hii ambayo kama ya leo iliyo bora, kila tunapomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kumswalia Mtume sio ukatishe tu swala ala nabi, sio hii, manake tunakusudia ile iliyokamilika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid.
Hamidu Majid.
Hapa sasa malaika anakwenda, bwana huyo katika umma wako fulani bin fulani kakutakia rehema mara moja, naye anakutakia mara 10.
Wanafikisha ujumbe.
Wanafikisha kule, alafu naye anakutakia rehema mara 10.
Hii ni katika kipindi hiki hiki cha duniani manake. Au tukishaondoka
Duniani hapa huko yupo kashazikwa huko, lakini kila kunani basi anafikishiwa.
anafikishiwa. Mimi nikajua tukishakufa pale ndo bwana huyu alikusalia mara kadhaa.
Ni hapa naambiwa basi naye vile vitu vinaendelea.
Ni hapa hapa. Sawa sawa.
Na katika surati Toba Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, fasalli alaihim inna salataka rahmatan alaihim, yani watakie rehma kwao, hakika kuwatakia rehma kwako wewe Mtume, kwao ni utulivu, ni rehma, wanakuwa wanatulia, sakanun lahum, utulivu kwao.
Naam.
Kwa hiyo kwamba sisi tunamtakia rehma, na wakati huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtakia rehma na malaika, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, ikaja ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima.
Taslim.
Aka Mwenyezi Mungu na malaika wanamtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, enyi mlioamini mtakieni rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtakuwa amani, mtasalimika. Naye akaambiwa watakie rehma hawa waumini waja wanenyi wafuasi wako, kwa sababu kuwatakia rehma kwako wewe kunakuwa na utulivu kwao. Katika sura Toba, sikumbuke aya ngapi, lakini ukifungua sura Toba utakuta hizo habari.
Naam.
Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
fanyeni kwa wingi, kithirisheni, kwa maana fanyeni kwa wingi juu yangu katika kuniswalia, kunitakia rehma, kwani hakika swala zenu zinaletwa juu yangu.
Naam.
Na malaika wanazipeleka kwamba huyu fulani amekutakia rehma, amekuswalia.
Kusalia.
Kwa naye ile inakwenda ile mpaka wewe ukimsalia mara 10, basi atakuombea mwili wako usiguswe na moto. Na lakini
Ya kazi kubwa eh.
kazi kubwa sana, juhudi inatakika, la vinginevyo bwana ndio kila sehemu kaslani kaslani tu, uvivu uvivu tu.
Juhudi kubwa sana zinatakiwa zifanyike.
Kwa hiyo kwa kweli inatakiwa kila kitu tujihimize.
Ndio.
Hii kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii akazungumzia zaidi siku ya Ijumaa ndio siku ambayo bora, siku ambayo iliyo bora. Zote ni siku bora, lakini kuna kuzidiana. Kama ilivyokuwa mwezi wa Ramadhani ni katika mwezi uliokuwa bora, si kwamba miezi mingine si bora, lakini huu una Fadhila zaidi, kwa sababu unaposoma Qur'ani ukipata fadhila zake zaidi ya siku za kawaida. Ukiswali swala yako imekuwa sahihi, malipo yake zaidi ya siku ya kawaida. Unapotoa sadaka kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani inakuwa tofauti na siku zingine za kawaida.
Ndio.
Yaani chochote cha kheri utakachofanya kinakuwa zaidi ya siku zile za kawaida. Kwa hiyo huo ndio ubora wake, kwamba mema unayoyafanya hapa yanakuwa na ziada katika malipo yake kuliko siku za kawaida. Kunakuwa
Yaani siku ya Ijumaa hii ukifanya mema inakuwa tofauti na hizi siku nyingine, na ukifanya maasi katika siku hii
siku ya Ijumaa, siku zingine na vile vile inakuwa tofauti na siku zingine.
siku nyingine. Sawa sawa.
Inasemekana ukifanya maasi siku ya Ijumaa hauna tofauti kufanya maasi au mtu anafanya uzinifu kipindi hichi siku ya Ijumaa, basi hauna tofauti kufanya zinaa siku ya Kiyama. Kiyama kimesimama, wewe unatafuta mshikaji pale, ndio hukumu yake yani. Kwa ni hatari sana, balaa tena balaa lake kubwa, Sio mchezo.
Balaa zito.
Kwa natakiwa kwa kweli tuwe makini. Tuwe makini sana sana sana, na zaidi tupupia hayo kheri, na hasa hii siku ya Ijumaa.
Naam.
Naam. Nikienda hadithi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawazungumzia wale ambao wanaopuuzia au kuacha swala siku ya Ijumaa.
Ndio.
Hadithi nasema, wa an Ibn Umar radhiyallahu anhum annahuma sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ala a'wadi mimbar la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljumu'at au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakununna min alghafilina. Naam. Abdullah ibn Umar, Mwenyezi Mungu awe radhi naye na baba yake, wamesimulia kuwa wamemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema naye yuko juu ya membari yake, hakika watu watakoma kuacha swala ya Ijumaa, au Allah atapiga muhuri juu ya nyoyo zao, kisha watakuwa miongoni mwa walioghafilika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanaudhu billahi min dhalik.
Naam.
Rawahu Muslim. Kwamba mtu akijizoesha Ijumaa imempita, ya pili imempita, ya tatu inampita, tayari anawekwa katika fungu la watu ambao wamejisahau kwa kuacha kuswali swala ya Ijumaa. Kwa hiyo swala ya Ijumaa ina muhimu wake tena mkubwa sana, na hasa hasa tunasisitiza tena kwamba watu wajitahidi kuwahi mapema ili wapate fadhila zaidi ya Ijumaa.
Naam.
Ukifika pale unaswali sunna yako, ukimaliza unaleta adhkari au unachukua Qur'ani. Na siku hizi mambo mazuri tu katika Qur'ani nani, katika simu yako unafungua pale unasoma sura yote pale ulio download ile kwamba Qur'ani unaendelea kusoma bila kuchukua msahafu wa mtu pale ukagombana nao, wengine hawataki, wengine wanachanika chanika, kuna ukorofa namna hiyo. Anaweza kuja mtu pale ameshika msahafu kapita hivi, maanake kila mmoja na utambukaji wake, kwa hiyo akasababisha msahafu kuchanika. Lakini una simu yako umefungulia pale, unasoma Qur'ani taratibu taratibu, sura ambayo umeteua unaisoma pale kupitia simu yako ya touch smartphone hizi. Basi kwa hiyo unaendelea na Ijumaa yako vizuri, ukipata fadhila za Qur'ani, sababu hapo unaposoma Qur'ani napo kila herufi moja unapata thawabu 10.
Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la aqulu alif lam mim harfun, bali alif.
Sallallahu alaihi wasallam.
Au akajitia manukato ya nyumbani kwake, kisha akatoka, wala asifarikishe baina ya watu wawili kwa kuziruka shingo zao msikitini. Ile kwa chupa ile. Kuna mtu akifika yeye nafasi kaona mbele pale, basi anapangua hivi, anaruka mbele.
Hiyo haifai hiyo.
Haifai.
Ah.
Tafuta sehemu nafasi nzuri afu kae, lakini sio tena kuanza kupangua pangua watu.
Unawapangua watu upite wewe.
Upite wewe, hapana. Kisha akaswali kiasi alivyojaliwa, kisha akapulika. Ametumia Kiswahili cha kupulika hapa. Akapulika imamu, kwa maana akasimama imamu anapoanza kusoma hutuba, anapozungumza, basi atasamehewa baina yake na Ijumaa nyingine. Amepokewa na Bukhari. Kwa mtu akitekeleza hivi, akienda na utaratibu huu, ndo nidhamu ambazo za msikiti.
Naam.
Lakini katika hapa ile angalizo nilikuwa nataka kulisema ni kwamba si watoto wa kike
Kwenye manukato eh?
manukato hatakiwi kujipaka watoto wa kike.
Haramu hiyo.
Wao ni hatari. Mtume sallallahu alayhi kwenye hadithi anasema mwanamke yeyote akijitia uturi manukato ili asikike ile harufu yake, haya mafuta kutoka Ufaransa au London au Marekani, kwa wanaume atakuwa amefanya uzinifu.
Sawa sawa. Mm. Ah,
Subhanallah, atakuwa amefanya uzinifu.
uzinifu.
Sasa ili kuepusha hivi, ndo tunasema kwa kina mama, jamani, msijitie manukato mkienda Ijumaa. Haya yanahusu wanaume, wao acha wajitie manukato, lakini nyinyi kwa wale ambao walibahatika kuwa na ndoa zao, hebu jitahidini manukato yenu basi samahani,
Naam.
mnapopanda kwenye malalo yenu basi muwe katika harufu nzuri. Wakati mnaendelea na mazungumzo na wenza wenu, basi muwe katika hali hiyo, ndio natakiwa hivyo. Sasa unaingia kitandani, ule moshi wa jikoni bado nao, ndo kama hivi mwezi wa Ramadhani kachemsha sijui ni iftari daku ile, basi anaona tabu mtu hata kujipuliza puliza au kujiweka yale manukato. Sasa usingizi ukimshika mtu anaenda na anajibwaga tu kitandani. Sasa ila haitakiwi. Kwa inshallah ni hivyo. Kwa manukato yanahusu kina mama wakiwa na waume zao nyumbani.
Mwingine anaweza kujiuliza hapa kwamba kwa nini wanawake tu na si kwa wanaume endapo anajipulizia manukato naenda kutembea au kwenda msikitini au sehemu yoyote.
Wanawake kwa sababu ni watu ambao wanatamaniwa sana, na wakijiweka katika hali hiyo ndo wanasogeza kule kutamaniwa zaidi, na Ibilisi ndo anasimamia katika hilo hilo, kwa sababu Ibilisi anaangalia weakness iko wapi, ule udhaifu ulipo ndipo yeye anaposhikilia.
Mm. Ni kweli.
Yani ndio kawaida ya shetani na ni Ibilisi, umeona. Lakini ukiwa madhubuti hapo, kwa hiyo ni mtihani. Mtu manukato kwa nyumbani, lakini siku ya harusi ndo anajipaka, anaenda harusini, hapaki nyumbani hata siku moja.
Akiwa nyumbani hapaki, akiwa anaenda kwenye harusi, kwenye kikao,
Basi nani ile anachukua ile nani rangi ya mdomo ndo anajitengeneza, anaenda huko stick, wanja ndo nakwambia mpaka nani unagota nani karibu shavuni,
lipstick ile. Mm.
lakini anatoka hapo. Kwa ile si sahihi, sio sahihi.
Haifai hiyo.
Na usahihi kufanya hivyo ukiwa nyumbani basi.
Sasa.
Yuko khatibu anaendelea kuzungumza.
Sasa ndugu yangu, muda wote kuchati unakuja kuchati hapa, kama sikuchezewa na Ibilisi.